Novemba 10 ya mwaka 2020. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti kutokea hapa Daily News Digital. Mimi naitwa Maria Kalonga. Tuwe sote ili kuweza kujua zile habari kubwa ambazo zimeweza kufanya vizuri leo katika vichwa vya habari magazetini. Mkononi mwangu na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, kama ambavyo unajionea katika ukurasa wa mbele, na upande wa burudani na michezo linaonekana hivi kwa uzuri zaidi. Lakini pia tuna gazeti letu pendwa kabisa la Daily News, The National Newspaper. Na ukurasa wa mbele pia linaonekana hivi, na upande wa burudani na michezo kama ambavyo unajionea hapa ambavyo nimekuonyesha. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kubwa kabisa iliyoweza kutokea katika gazeti hili, tunaambiwa JPM washusha presha wateule serikalini, ukurasa wa pili. Aahidi mabadiliko baraza la mawaziri. Huku bunge la hapa kazi tu laanza, ukurasa wa pili. Secretariat EAC yapongeza ushindi wa Rais Magufuli, ukurasa wa tatu gazeti la Habari Leo. Lema kushtakiwa Kenya, ukurasa wa pili. Serikali inasema sigara, pombe, chumvi hatari, ukurasa wa tatu ndani ya gazeti la Habari Leo. Tugeuke kujua yaliyojiri upande wa burudani na michezo. Chama ajifunga Simba, Taifa Stars watua Uturuki, huku Onyango afunguka sare na Yanga. Chama aachwa tena Zambia, ukurasa wa 23. Sudan Kusini watua Uganda, ukurasa wa 22. Gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki tunaliacha hivyo, na sasa tuangalie nini hasa kimeendelea katika gazeti la Daily News, The National Newspaper. Habari kubwa kabisa, JPM washusha pressure wateule, huku wakili mkuu ajipanga kwa kazi, na Ndugai Tulia watafuta idhini kabla ya bunge kuanza. Habari unajipatia ukurasa wa mbele gazeti la Daily News, The National Newspaper. Kukosekana kwa Fraga kumetugharimu, hayo ni maneno ya Magori ambayo utayapata kwa uzuri kabisa katika gazeti la Daily News ukurasa wa nyuma. Na timu kikosi cha timu ya chini ya miaka 17 kucheza Zimbabwe COSAFA Cup, ukurasa wa nyuma. Azam anasema bado tupo kwenye njia nzuri, ukurasa wa nyuma utaweza kupata maneno haya mazuri kabisa ambayo yamezungumzwa na mwalimu wa timu hiyo ya Azam. Mimi ni Maria Kalonga ambaye tulikuwa sote katika kuangalia yale ambayo yamejiri magazetini. Tulianza na kurasa za mbele, lakini pia tukajuzana nini hasa kimeendelea upande wa burudani na michezo. Nikusii tu endelea kubaki na Daily News. Kama huja subscribe basi subscribe, like alafu share, bila kusahau usiache kuacha comment yako kwa chochote ambacho unadhani kinaweza kufanya maboresho mazuri kabisa katika channel hii ya Daily News. Nikutakie wiki njema na uangalizi mzuri wa vipindi vinavyoendelea kupitia Daily News.